Eneo la afya, na naomba mnisikilize kwa makini sana. Tumepita kwenye hospitali zinazojengwa, tumepita hospitali ya Kalambo, tumepita kwenye hospitali ya Nkasi ya wilaya, na zote zimepata bilioni 2.3. Kwa maana ya awamu ya kwanza walipata shilingi bilioni 1.8, awamu ya pili wamepata shilingi milioni 500. Ujenzi hauridhishi. Lazima tuambiane ukweli. Thamani ya fedha iliyoenda haitafsiriki kwenye ubora wa yale majengo tuliyoyapitia. Niagize uongozi wa serikali wilaya mkoa wa Rukwa, ndani ya muda mfupi usiozidi siku 14, chukueni hatua kuhakikisha ujenzi huo unaendana na value for money, thamani ya fedha. Hatuwezi kuahidi kwenye ilani alafu tuache kile kinachokwenda kujengwa kisifanane na matokeo ya kiwango cha fedha zilizokuja. Hiyo ndiyo kazi yetu, na mtatusamehe, si vijana. Kwa hiyo kwenye hili wala hatusemi kwa bahati mbaya, we mean business. Tunamaanisha, na kwa kweli tunaisimamia ilani, tunataka tuone matokeo. Hizi hospitali mbili ambazo moja nimeona mimi na mwenzangu amepitia ile ya Kalambo, kote tulikopita kuna changamoto kubwa. Mtatusamehe, wajibu wetu ndio huo, sio kulembalemba, kwa sababu baadaye tutakuja kuulizwa ile kazi iliyofanyika ni sisi. Na ninyi mnavyoona kwa umri huu, sisi tuko tayari kuhojiwa maswali mengi, kwa sababu tuna miaka mingi ya kuendelea kutumika tukifanya vizuri, na sisi tunatamani hiyo miaka kweli tuipate katika utumishi wetu kwa kufanya kazi yenye tija. CCM oyee!